Yes, mtazamaji wa Habari Maalum TV, bado tuko hapa Hyatt Kilimanjaro Hotel na tulikuwa na mkutano na waandishi wa habari. Tunajua wakati wa Mungu tarehe 8 Jumamosi hii itakuwa on fire, na moja kati ya waandaaji lakini moja kati ya wahudumu ni dada yetu Rehema Simfukwe, niko naye hapa. Rehema, mambo vipi?
Poa.
Imekuwa kitambo sana.
Ni kweli kabisa. Nahitaji nikupige fine.
Kweli. I say, kwanza kuondoka ukaenda peke yako Marekani. Sio vizuri.
Sawa, natubu.
Kwanza hongera I say.
Namshukuru Mungu.
Nataka kujua experience yako ya kwenda. Najua pengine it's your first time kwenda kuhudumu nje ya nchi. I really need to nahitaji kupongeza kwa dhati, lakini nataka kujua experience yako, how was it?
It was good. Kwanza ni kwa sababu ni mara yangu ya kwanza. Unajua kile mara ya kwanza kila kitu unaona ni kizuri. Sasa ku notice madhaifu au changamoto inakuwa ni ngumu sana, labda mpaka uende tena na tena na tena. Lakini kwangu mimi it was
Excited.
nice kwangu, yeah. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hiyo neema kwa kweli.
Sawa. Na mapokezi ya kule yalikuwaje?
Yalikuwa mazuri na Mungu alitupa neema kwa kweli kwa ukubwa wake ambao alitupa. Mapokezi ilikuwa ni mazuri. Yeah.
Ukitoka hapo tupe na sisi mchongo twende Marekani.
Sawa.
Sawa. By the way, kitu kikubwa ambacho nataka kupongeza zaidi ni kuhusiana na wimbo wako wa Ndio. Sasa hivi ni national anthem, umekuwa wimbo wa taifa kila sehemu ukipita, baba akisema ndio, akisema ndio. Unajisikiaje juu ya hilo?
Najisikia kunyenyekea sana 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 kwa sababu wewe unajua tumetoka wapi na kwa namna ambavyo Mungu anaendelea kufanya kwenye maisha yangu na maisha ya watu ambao wananizunguka, ninamshangaa Mungu na ninasikia kunyenyekea na kuheshimika sana mbele za Mungu.
Yeah, sure.
Mungu, ninakushukuru Mungu sana kwa kweli. Ninamshukuru Mungu, ninashukuru pia Watanzania, ninashukuru watu wa media ambao mmekuwa na mimi tangu ninaanza kufanya huduma. Wakati mwingine msingenyonyesha mkono wenu, msingenyosha mkono kwa ajili yangu, ningeona vitu ni vigumu sana, lakini mmekuwa pale, mmenitia moyo kiukweli. Asante Mungu kwa ajili yenu. Yeah.
Watu wanaongea wanasema sasa hivi Rehema Simfukwe ndiye msanii wa kike namba 1 hapa nchini. How true that? Ina ukweli kiasi gani hii sentence?
Au ni watu wanasema kwa kweli, watu wanaweza wakasema, lakini Mungu akakuona ndio kwanza wa mwisho. Kwa hiyo mimi tu, au hiyo ni mitazamo yao kwa vile ambavyo wanaona, na kiukweli sijui Mungu ana vitu vyake na ana namna yake ambavyo anafanya vitu. Sasa wanadamu wanaweza wakagrade kwa namna yao, lakini Mungu huwa ana grade pia kwa namna yake. Kwa hiyo acha utukufu na sifa vyote vimrudie Mungu, achukue sifa hizo zote, mimi zisinifikie hata kidogo. Yeah.
Ila unajisikia vizuri kufika nafasi hiyo?
Kiukweli sijui nisemaje, ila ni kitu kigumu. Ni kitu kigumu. Mungu atusaidie ku back hapa. Yani forward unaendelea.
Forward ever.
Yeah. Kwa kama mtu anaongea hivyo basi anaongea na azidi kutuombea. Challenge ni nyingi sana. Challenge ni nyingi, lakini Mungu aendelee kutupa neema kwenye kitu ambacho tunakifanya.
Unaweza ukashare with us challenge gani ambazo unakutana nazo mtumishi wa Bwana, ili kama kuna wengine ambao wanakuja wajipange.
Oh, anyway, challenge ni za kawaida, zipo ni za kawaida. Kuna wakati mwingine tukishare challenge zetu mtashindwa hata kuabudu. Lakini challenge zipo ambazo zinaweza kusovika, ndio maana mpaka sasa Mungu anatusaidia, tunaendelea kusimama. Kwa hiyo hamna kitu kizuri nyuma yake bila kuwa na challenge. Yes, kwa challenge zipo mtu wa Mungu, lakini jitie moyo kwa Bwana kwa sababu yeye aliyeshinda ulimwengu yuko ndani yako na wewe utashinda. Yes.
Sawa, ni miezi kadhaa sasa hivi, mitano sita nadhani toka release ya Ndio itoke, na pengine ndio ilikuwa project yetu ya kwanza kutoka kwenye live recording yetu. Pengine muda unapita, should we expect another release kutoka kwenye nani?
Yeah, Mungu atatupa neema tu. Unajua ni kweli force ni kubwa, mtoi ya mtoi, lakini Mungu atatupa neema hivi karibuni tutakuwa na wimbo mwingine tena.
Okay.
Yes, yeah. Acha watu kwanza waendelee kuhudumiwa.
Unaweza
It's exclusive, sikwambii ni upi. It's exclusive. Mungu atatupa neema ya kujua hivi karibuni.
Sawa sawa. Sawa, let's speak about tarehe 8. Naona Wewe ni mmoja kati ya wahudumu lakini pia waandazi wa hii event ya Wakati wa Mungu ambayo itafanyika Oktoba 8 pale Mlimani City. Tuambie, what's the goal behind it?
The goal behind it is God na hamna kitu kingine cha ziada. Lengo letu ni watu kukutana na Mungu. Unajua kila mtu ana wakati wake na Mungu. Yaani hata kama mtu afanye ujinga kiasi gani, but it will reach a point atakuwa na wakati wake na Mungu. Kama uamini, siku upite barabarani utake kupata ajali, kila mtu atamtaja Mungu kwenye gari. So kila mtu ana wakati wake na Mungu. Na ndio maana tukaita event Wakati wa Mungu, kwa sababu tunaamini kila mtu ana the moment with God. So the goal behind of it ni Mungu. Totally Mungu, na tutaenda kumexperience Mungu hiyo siku kwa viwango vingine na kwa namna nyingine. Ninajua tumekuwa kwenye utumishi kwa muda kidogo, sio muda mrefu, na tumeandaa vitu vingi, lakini tunatamani kwa wakati huu tumfanyie Mungu kitu kizuri, tumfanyie Mungu kitu kwa namna nyingine ambako ataangalia atasema, wow, kuna watoto wangu wamefanya. Yes, Mungu mwenyewe feel proud. So tumeandaa hiyo event itafanyika tarehe 8 ya mwezi wa 10, namaanisha Jumamosi hii hapa inayofuata, kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 2 usiku. Yeah, kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, please kusanya familia yako. Kama we ni CEO, lipia wafanyakazi wenzako, hata kama ni vikoba, tujikusanye wamama, tuje tuwe na wakati na Mungu. Ni kweli tunakuwa tuna wakati na watu wengine, lakini tunakuwa tuna wakati ku have fun, tunaenda retreat and all of that, but hebu this time kama una kikoba chako, hebu tujikusanye wana vikoba, tuje kwenye wakati wa Mungu to have fun na tushukuru Mungu kwa afya na uzima. Tumalize huu mwaka tukimwambia Mungu asante kwa sababu umekuwa na sisi kwa mwaka mzima.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana Rehema.
Mungu awabariki sana.
Ubarikiwe.
Amen.